Mbunge wa jimbo la Sengerema Hamisi Tabasamu amesema hatawafumbia macho wale wote watakaobainika kuhujumu miundombinu ya maji katika wilaya hiyo, kwani hakuchaguliwa kwa lengo la kufumbia macho uovu utakaofanywa na baadhi ya watu. Kauli hiyo imekuja wakati wa utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa tanki la maji lenye uwezo wa kuhifadhi lita milioni 5 za maji kwa wakati mmoja na usambazaji wa maji kwa umbali wa kilomita 75 kwa wakazi wa Sengerema wenye thamani ya zaidi ya bilioni 2.7. Tabasamu ameongeza kuwa kumekuwepo na kiasi kikubwa cha upotevu wa maji, hivyo rasmi wanaanza msako wa nyumba kwa nyumba ili kuwabaini wote wanaoiba maji na kupelekea hasara kwa mamlaka husika.
Wananchi wa Sengerema, wakati naingia Sengerema, wateja wa maji waliokuwa wameunganishwa walikuwa ni wateja 6,200. Leo wateja wa maji tuliowaunganisha ni wateja 10,500. Katika mpango huu ifikapo mwaka 2025, ahadi niliyoitoa katika viwanja vya Mnadani wakati tunazindua kampeni, at least tuwe tumeunganisha wateja 40,000 katika jimbo la Sengerema na maeneo ya Sengerema mjini. Kazi ya kuondoa, ya kumtua tatizo la ndoo ya maji kichwani mama ni kazi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kazi hii anaifanya kwa weledi mkubwa, na sisi wasaidizi wake kama wabunge pamoja na waheshimiwa madiwani tunapambana kuhakikisha jambo hili tunalitekeleza kama ilani yetu ya uchaguzi. Leo hapa katika hii hadhara, katika kazi ambazo tunakuja kuzifanya ni kuweka sahihi mkataba wa ujenzi wa tenki la lita milioni 5 na usambazaji wa maji kilomita 73 mpaka 75 katika mji wa Sengerema. Ni jambo ambalo halijawahi kutokea. Ni kazi, ni juhudi kubwa sana. Jishangilieni wananchi wa Sengerema katika jambo hili. Wananchi, kilomita 75 za maji ni sawasawa mtandao wa maji kutoka Sengerema kwenda Katoro, yaani urefu wake ni Sengerema kwenda Katoro, au sawasawa na kutoka hapa unakwenda Kamanga, unarudi kutoka Kamanga alafu unakwenda Ngoma, ndio tunazipata hizi kilomita 75. Sasa mradi huu unakwenda kutekelezwa katika kata ya Ibondo zaidi ya kilomita 12 au 13, kata ya Tabaruka kilomita kama 11 au 13, kata ya Mwabaruhi kilomita 15, kata ya Nyatukala kilomita 15, kata ya Ibisabageni tuna kilomita kama 9 hivi au 10, kata ya Nyampulukano tuna kilomita kama 8 au 9. Kwa hatua hii kilomita zote 73 mpaka 75 zitakuwa zimekamilika. Lakini miundombinu hii ya maji inatakiwa kutunzwa. Tunao wizi wa maji ambao unajitokeza. Tenki letu la maji unavyoliona lina uwezo wa kupakua na maji, ujazo wake lita 1,300,000. Sasa kwa lita 1,300,000 kwa siku tenki lile linajazwa. Tenki lile likijaa maji ni masaa 4 linajazwa lita 1,300,000 kwa siku, linajazwa mara tatu. Kwa hiyo ni lita zaidi ya lita zinazokuja Sengerema, zaidi ya lita milioni 4 zinakuja hapa. Kwa bei yetu ya maji tu tunaotakiwa tupate kwa kila siku kwa unit moja shilingi 1,400, tunatakiwa tupate hapa pesa sio chini ya milioni 40 kwa siku. Lakini makusanyo yetu tunajikuta tunapata pesa ndogo sana. Hakuna bomba lolote linalopasuka hapa kwamba maji yanamwagika. Kwa hiyo maji yanayokuja yanakuja kumwagikia kwa watu wamejiunganishia tapping ya maji. Kwa hiyo kuna wizi. Leo tunapambana na majambazi wa barabarani, lakini tuna majambazi wako katika miji ya Sengerema. Hili mimi sintakubali. Mmenituma kama mbunge. Leo hiki chanzo chetu cha maji cha Nyamazugo tunakwenda kukiongezea uwezo. Uwezo wa tenki hili limejengwa wakati wa mbunge Mheshimiwa hayati Alphonse Lulegula mwaka 82, leo ni miaka 41. Mimi nakuja ni mbunge wa sita, nakuja kuweka tenki la lita milioni 5. Nipigeni makofi. Kwa hiyo tenki ambalo nalokuja kulijenga hapa linakwenda zaidi Ya mara nne ya uwezo wa tenki lililokuwepo. Tenki hili lilijengwa kwa ajili ya kuhudumia watu 100,000, watu 16,000 tu kwa wakati huo. Leo wananchi 16,000, hakuna kata yenye wananchi 16,000 hapa mjini. Jumla ya wananchi wa kata zilizoko hizi saba zinazopelekewa mfumo wa maji, na kuna kata nyingine kule ya Nyamazugo, kata ya Nyamizeze na tuna kata ya Kasenyi inahudumiwa. Leo tumepata GN ambayo inaongeza muda wa usambazaji, ukubwa wa usambazaji unakwenda kwenye kata ya Nyampande na bado haya maji yanakwenda Kishinda. Leo haya maji sasa hivi tunayapeleka kwenye kata ya Igurumuki, kata ya Sima na kata ya Buzilasoga. Jamani wananchi, kama hatutaweza kutunza, tukawa waadilifu, tukatunza vyanzo vyetu vya maji, mimi kama Tabasamu mtanitesa sana, japo kazi hii nilitaka kwa moyo wa dhati kabisa kutoka moyoni. Wananchi, tunakwenda kujenga tenki la maji. Tenki la maji lita milioni 5, zaidi ya bilioni 2.7. Sio kazi ndogo kufuatilia na kupata hizi pesa. Hii miradi itunzwe. Na mimi ninachotaka kueleza wananchi, tunaingia katika operation ya maji nyumba kwa nyumba. Ndio maana leo wenye viti wa CCM mmeitwa wenye viti wa mitaa hapa leo kuja katika hili. Na mimi Tabasamu takuwa nyuma. Mheshimiwa Kamanda wa Polisi wa wilaya Sengerema, kama mlinichagua tuje tuibe maji, sio siko katika sehemu yenu ya mimi kuja kuwa mwizi wa maji. Maji yakikatwa, wewe meneja wa SEWASA, pita kufanya operation hata kwa Tabasamu. Kama nimefanya temping, kata maji na mimi niwe katika sehemu ya kushtakiwa. Tutengeneze mfano huo.